Na mazungumzo kuntu.
Bila shaka kwenye Bunge la Maisha, mahojiano na mazungumzo kuntu, ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Steve Mbogo, a very good friend of mine by the way. We've been friends for almost 10 years saizi. Mheshimiwa Steve Mbogo, Miaka mingi sana.
Yeah, look, miaka mingi.
Mheshimiwa Steve Mbogo, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Good to see you always in suits, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Asante. Inabidi.
Inabidi.
Sisi ni watu wa kujituma, ndugu yangu.
Kazi inaruhusu, unasema.
Siku ile tutafaulu tutavaa t-shirt.
Kama Elon Musk.
Ndio, kama Zuckerberg.
Ama Zuckerberg, yeah. Karibu sana Mheshimiwa Steve Mbogo.
Yes, asante.
Kwanza kabisa you predicted ya kwamba baba hatapata hichi kiti. What were your reasons then? Unajua watu wako wanaelewa.
Ndio.
Lakini saizi nafikiri sababu zimeeleweka.
Iko wazi.
Ama kuna wengi wamekuja na theories nyingi. Why do you think baba hakupata hichi kiti, Mheshimiwa Steve Mbogo?
Wajua kwanza umeuliza swali nzuri, kwa nini nilifikiria hivyo wakati ule. Na nakumbuka nikiongea nilisema I'm very sure. Sio kwa sababu eti namchukia Raila Amolo Odinga, hapana. Anayekuambia ukweli ndio mtu anayekupenda.
Ndio.
Mimi Raila Odinga was my party leader and he's been a mentor na ni mtu namheshimu. Na mara kwa mara imejitokeza kwamba I'm one of the few people ambaye humwambia ukweli. Wakumbuka wakati nikiwa ndani ya ODM, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza na kila wakati nikipigana nikisema baba, hili issue la BBI, hii mambo ya Uhuru Kenyatta kusema anakusaidia, anakudanganya. Kama tunatafuta kura Mount Kenya, tutoke twende tufunge masuruali tuingie kwa mlima, the earlier the better.
Ndio. Ndio.
Mambo ya BBI namwambia mzee, hapa tunaharibiwa wakati. They will waste our time, by the time we realize hii kitu imeanguka, na ikatokea hivyo hivyo. So wakati Raila alitangazwa ama aliproposiwa kuwa yeye ndio atakuwa anawania hiyo kiti ya AUC kutoka nchi ya Kenya, nilikuja nikasema itakuwa ni vigumu sana Raila kupata hiyo kiti, na ni kwa sababu ya the past ama history ambayo tulikuwa naye katika kinyang'anyiro hichi.
Ndio.
Wakenya wengi hawajui na wakumbuki ya kwamba in the year 2017 we had our candidate, yule mama ambaye alikuwa anaitwa Amina Mohamed.
Ndio. Amina Mohamed, ndio.
Na Amina Mohamed was a very diplomatic lady.
Ndio.
Na alikuwa ni mtu ambaye ana chances kubwa sana hata kushinda ile kiti. Lakini inafaa ujiulize ni sababu gani alikosa kupata ile kiti. Na wakati wa Amina Mohamed, the most disturbing ama kitu ambaye ilinisumbua mimi sana na ilifaa ingetusumbua sisi wa Kenya ni ya kwamba hata majirani wetu katika East Africa community hawakutupigia kura. Nchi kama Tanzania, nchi kama Burundi, kina Uganda.
Lakini ilikuwa secret ballot, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Ungejuaje?
No, hawakutupigia kura sababu baadaye walikuja wakaongea. Tuko na ambaye alikuwa ambassador wa African Union wa Ethiopia anaitwa Morgan.
Ndio.
Wajua hata in the next one week tutakuwa tunajua nani alitupigia, nani hakutupigia. Mwishowe wanaongea. Nchi kama Burundi walisema sisi hatungepigia candidate wa Kenya sababu Kenya inapenda kuingililia mambo ya ndani ya nchi zingine. We like meddling with issues of other countries. Nchi kama jirani yetu hapa Uganda ilisema sisi tuna tamaa ya kila kitu. So hawakutupigia kura sababu sisi tunajipendekeza, tunataka kila kitu. So nikajiuliza, ikiwa wakati ule majirani wetu hawakutupigia kura na wakati huo tulikuwa na rais ambaye alionekana kuwa very diplomatic.
Ndio.
I think during Uhuru Kenyatta's time our foreign policy ilikuwa nzuri kidogo na alikuwa anapendwa Afrika.
Very true. Yeah, very true, very true.
Sasa nikajiuliza, ni nini tumefanya tangu William Ruto alipoingia kwenye kiti? Have we made our relationships with Africa better or worse?
All right.
Ndio.
Lakini kufikia wakati huo, by early last year, tulikuwa tayari tumeanza kukwaruzana na majirani wetu. Kumbuka vizuri sana wakati William Ruto alipoingia in the first year of governance, 2023, tulikuwa tayari tumeanza kuvutana na Uganda.
Ndio. Ndio.
Ile swala la mafuta, tulikuwa tunazozana.
Mafuta, ndio. Lakini walitengeneza uamala, walitengeneza uamala.
Ndio. Ndio nasema tulikuwa na mizozo na Tanzania kuhusu hii mambo ya boda na tariffs na taxes katika boda.
Ndio.
At the same time tulikuwa tayari tumeanza kujiingia kwa wandani na kujihusisha na vita ya Sudan. Wakati watu wa Sudan walisema sisi tuna rais wetu anamsupport kiongozi wa RSF ambayo ni kundi ambaye jeshi ya nchi imesema ni kundi haramu. At the same time serikali ya Kenya Kwanza ndio ile ile ilikubali mpaka wanamgambo wa M23 wakuje wafanyie press conference hapa Kenya.
Ndio.
So inafaa tuelewe when it comes to foreign policy, mambo yote tunayofanya inayohusu nchi zingine yanaonekana.
Ndio.
We live under what we call the third and fourth industrial revolution or the information era.
Ndio.
So kufikia hapo, Nikajua ya kwamba kulingana na vile tunaendelea, sioni chances ya sisi kutengeneza foreign relations na hizi nchi, na itakuwa vigumu sana kwa Raila kupata ile kiti.
Ndio.
Jambo la pili, Raila ndio alikuwa wa kwanza kujitangaza atasimamia kutoka the East African side, kwa sababu raundi hii ilikuwa lazima kiongozi atoke East Africa. So Raila Odinga was the first person kutangaza. Wakati wengine walijitangaza, you have to look at the qualities of the competitors. Na nikasema chances ni kubwa sana huyu kiongozi wa Djibouti atabeba hii kiti.
Ndio.
Sababu gani? Look at his qualities. Huu ni mtu amekuwa foreign affairs minister for 20 years. So what does that tell you? From 2005 mpaka leo alikuwa foreign affairs minister.
Ana ujuzi zaidi.
Amejiuza katika nchi mingi.
Ndio.
Jambo la pili, umri. Ana miaka 60. Raila ana miaka 80.
Ndio.
Jambo la tatu, he speaks more than 5 languages ambazo ni language za Afrika. Anaongea France, anaongea English, anaongea Arabic, anaongea Somali, anaongea Amharic. So hizo ni added advantages. Na zaidi ya yote nika mention, nikasema where Africa sits today, kuna loggerheads ama mapigano ya power kati ya the East na the West. Napoongea East na West namaanisha nchi za Ulaya na nchi za Russia na China. So kumekuwa na mvutano for the last 2-3 years.
Wote wanapigania Africa.
Africa. Wote wanapigania interests zao katika Afrika.
Yes. So personally, I mean as a country, tumeenda wapi?
Wakati huo, wakati William Ruto alipoingia, tunakumbuka kwanza kwamba alikuwa ni mtu wa kwanza kuanza kuongea juu ya Pan-Africanism. Lakini baada ya miezi kadhaa, mwaka moja, akageuka na akawa ni mtu wa kusupport the West fully. But if you remember the entire African, mfano 2023 kulikuwa na what we call the Russian summit. Out of 55 countries, 48 countries went to Russia and signed what we call bilateral business agreements. Kenya ndio ilikuwa nchi ambayo East Africa peke yake haikuenda. So sisi tulijiondoa na tukajihusisha sana na mambo ya Ulaya.
Ulaya.
We supported America and the West. Sasa ile pia ilikuwa ni factor. Jambo la tatu, Afrika imegawanyika mara mbili. Kuna what you call the Francophones and the Anglophones. Francophones ni nchi ambazo zinaongea Kifaransa. Na tukiangalia history ya AUC, mara mingi Wafaransa wanajipigia kura wenyewe na wanapigia watu wao kura. Na lakini katika the western countries kuna nchi moja inaitwa France ambayo wakati yote ina influence sana chairman wa AUC.
But we even called rais alipigia mpaka Macron.
Macron.
You know, rais wa France alimpigia simu.
Anaweza mpigia, lakini at the end of the day, at the end of the day inategemea nani atakuwa na ushawishi mkubwa.
Uamuzi pia. Kweli.
Kwa sababu Raila hawezi kuwa na ushawishi kwa French speakers, haongei French, lakini yule wa Djibouti ana ushawishi. Jambo lingine pia ni dini. Unapata kuna mgawanyiko kati ya Muslim countries na hizi Christian countries. Na Muslim states pia huwa zina favor mtu wao. Na ndio unaona hizo Arab nations, Arab states na the Francophones wote they rallied behind him.
Wana favor watu wao. Alright.
Na vile vile nimesema pia migogoro yetu nje na ndani. Now after Raila atangazwe mpaka leo, nimesema the most important thing tulikuwa tujiulize, what have we done better? Ukiangalia vizuri sana, we did very poor when it comes to foreign policy. Rais William Ruto ndio alikuwa anaongoza kampeni ya nani? Ya Raila Odinga. When Raila was campaigning, hakuwa na campaign kama Raila Odinga, alikuwa na campaign as Kenya. Now where does Kenya sit in the global space when it comes to our policies? Wakumbuka vizuri sana Rais William Ruto ndio alikuwa wa kwanza kusimama wima na kusema ana support na ama kusimama upande wa vita ya Israel na Palestine. Akawa na msimamo wake. Na hiyo pia ilikuwa na a bit negative impact kwetu, kwa sababu zile nchi za Kiislamu za Afrika zilifeel ya kwamba Kenya, you don't have a right to take sides. Tukakuja tena tukawa na tukamuona William Samoei Ruto akienda kule Ukraine na akasema yeye ana support Ukraine kwa ile vita ya Russia Ukraine, akajiinvolve katika ile mambo, na nimesema a majority of the countries in Africa wana support Russia today and they are doing business with Russia. Tusisahau tena issues kama involvement ya DRC.
Yes, ya DRC.
Ya DRC. Sisi tulikubali hata wanamgambo, tulifikia level rais wetu alikubali wanamgambo wakafanyia press conference hapa na ikaonekana vizuri sana ya kwamba we are going against the interest of what we call the SADC bloc. Ambaye SADC bloc ni hizi Nchi za Southern Africa including Tanzania. Na ukiangalia vizuri sana katika kampeni ya Raila Amolo Odinga, alijaribu sana na alikutana na viongozi wengi, even leaders from SADC. Alikutana na viongozi wa nchi karibu 10 kutoka SADC, Namibia, Lesotho, Mozambique, Zimbabwe, Tanzania, hizo zote. Lakini mwisho wa siku interest zao, wakati sisi tulionyeshana ya kwamba tuko hatu support the ideology of SADC in Congo, ikabidi wakajiondoa. Na ndio unaona kitu ya kwanza walifanya immediately, siku moja kabla ya kura, ile komiti ya SADC iliandika na ikasema msimsupport Raila Odinga, tunataka msupport mtu wa Madagascar.
Mtu wa Madagascar, yeah.
So hizo ndo mistakes ambazo zimekuja kutucost sisi. And even when you look at the history of AUC chair campaigns, we conducted a very, very aggressive campaign.
Yeah, we did.
Very true.
Very true. We give it up to Dr. William Ruto.
But again, a very aggressive campaign.
We give it up to Raila Odinga. He put up a very, very aggressive campaign.
But I'm saying, we live in the information era.
Yes.
Tuna watu wanasoma magazeti. Leo Kenya inaonekana kama ndio the abduction hub of Africa. Tukiwa na scenarios ambao viongozi wa opposition, mfano kama Besigye, anachukuliwa kutoka Kenya upeupe peupe na anashikwa na anapelekwa nchi yao.
Ndio.
It creates a different image. So foreign policy yetu kama nchi ndio one of the issues ambayo ilimcost Raila Amolo Odinga. Na pia tukiangalia hizo qualities zote, ndio maana mimi nilisema itakuwa ni vigumu sana. That was a
Tulikuwa jana hapa Mheshimiwa Steve Mbogo na wakili Danstan Omari.
Ndio.
Na unakumbuka maneno yake? Rio.
Ndio.
Alisema tulikosa kura kwa sababu
Alisema kwamba tulikosa kura kwa sababu sisi kama Wakenya ilikuwa ni ajenda ambayo Wanatuonea wivu.
wanatuonea wivu.
Alisema kwamba sisi kama Wakenya tunaonekana ya kwamba tuko na kifua mbele, ya kwamba Kenya iko na mambo mengi ambayo yanachipuka. So kuna uwezekano mkubwa, anasema kwamba kando na yale ambayo yalisemekana, la kwanza ni kwamba majirani wetu walikuwa wanatuonea wivu. Ukitaka kujibu hilo swali la pili, ningetaka kukuuliza, je, wewe unadhani ya kwamba kando na yale ambayo inasemekana ilikuwa ni wivu, je, ushawishi wa serikali kuingilia na yale ambayo yamekuwa yakifanyika? Bwana Danstan Omari alikuwa anasema kwamba kuna mambo ambayo ni ya chumbani, ya nyumbani. Kwa hivyo hakuna vile ati mambo yaliyofanyika hapa nyumbani, hiyo kama vile unavyosema abduction, basi ati yalichangia kwa Raila Amolo Odinga kukosa kile kiti. Maoni yako ni gani kuhusu hilo?
Hapana, nimesema tunaishi katika what we call the third and fourth industrial revolution. Na hii ni karne ama tunaishi era ya information.
Ndio.
Tukitukanana sasa hivi, tunapoongea sasa hivi, kuna mamilioni wa watu wanatusikiza.
Very true.
Na nikisema kitu ambacho hakifai watasikia, siwezi rudi kuwadanganya sikusema.
Ndio.
So we need to understand ya kwamba from the global stage ama African stage, Kenya ni nchi ambayo ina jina na chochote kinaendelea hapa, sana sana Sub-Saharan East African region, tuna ushawishi. Chochote kinachoendelea katika nchi hii inaonekana kila mahali. Wakumbuka wakati kulikuwa na demonstrations ama ile perceived revolution ya Gen Z, ndio topic ilikuwa inadiscussiwa dunia mzima, not even Kenya. So tusijidanganye ya kwamba eti ni watu tu wanatuonea wivu. Okay, na kama wanatuonea wivu, shida yetu iko wapi? Ndio maana ifikie watuonee wivu. Ukiangalia nchi kama Djibouti, Djibouti ni nchi ambayo haina ushawishi kubwa katika Afrika. Nafikiri hata ubalozi wana balozi kama 7 peke yake. Sisi tuna ubalozi zaidi ya 34, 35. So itakuwa vipi tunaonewa wivu na kunapewa mtu ambaye ana balozi 7 Afrika mzima? Kuwa na balozi 7 inamaanisha out of 55 countries una ushawishi ama unaelewa wandani wa nchi kama 7 peke yake. So tuache kufanya ile inaitwa escapism, escaping from the reality. Inafaa tujifundishe kutoka kwa kilichotokea.
Sasa
But Mheshimiwa Steve Mbogo, Kenya is a powerhouse, real. Kenya is a powerhouse.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza kwamba Kenya ni taifa ambalo linatajika. Na jana Bwana Danstan Omari alikuwa anasisitiza sana akisema kwamba kushindwa si ati ni baba alishindwa. Na tusiseme kwamba ni taifa la Kenya tulienda pale kumtoa kama chairman pale ama candidate. Lakini kufikia sasa na yale yote ambayo yamesemwa, tukisema kwamba oh, kuna wivu, oh, ni mwangaliko wa taifa vile linavyoenda, sisi kama Kenya sasa hii katika umoja wa Afrika ama umoja wa Afrika pale tunaonekana vipi sasa? Je, tuna ushawishi tena? Tunaweza tukaongea sisi?
Kusema ukweli, wajua hili ni kinyang'anyiro ambayo tumepigania mara mbili. 2017 tulijaribu.
Ndio.
2025 tumejaribu.
Ndio hilo sasa, tuko na ushawishi sisi.
So inamaanisha Kuna labda dosari, kuna labda formulas, kuna labda understanding lazima tuwe nayo. Ikifikia ni wakati mwingine tunataka kupresent candidate, tujiulize maswali na we have to learn from the past. Kwa sababu nimekuuliza kama 2017, na wakati hiyo kidogo tulikuwa na ushawishi mzuri hata hapa kwa majirani wetu, tulishindwa kupata ushawishi ama kupata support kutoka kwa majirani. Je, itakuwa vipi in the future? So we need to improve on what we call our foreign policy. Tusionekane kama watu ambao sana sana tunaingilia mambo ambayo hayatuhusu. Wajua, angalia mfano kulipokuwa na revolt ama coup katika nchi za West African or Sahel region, kule Mali, Burkina Faso, Niger. Out of all the leaders, mtu wa kwanza aliyekuwa wa kwanza kusimama na kuongea ilikuwa Rais William Ruto. Sasa viongozi wengine watajiuliza, wewe hauko katika ECOWAS, hauko katika Sahel region, ni nini unatukashifu? Ni nini unaongelelea? Wewe si chairman wa AU? Na maswali kama hayo ndio yanaibuka. So tusiwe tunaonekana ni kama uongozi wetu ama wajua chochote rais wetu anachofanya kule nje haijulikani kama William Ruto, inajulikana kama Kenya.
Kenya.
The buck stops with him. So leo ukiangalia Afrika tunaonekana kama sisi tumekuwa ni watu wa kutumika with the mfano wale colonizers or in the bigger picture watu ambayo wana interests Africa, na hiyo inatucost. So ningehisi serikali improve sana kwa foreign policy.
Yeah, wajaribu kuangalia hilo.
Wajaribu kuangalia sana.
Did we give the best candidate actually, Mheshimiwa Steve Mbogo?
Yeah, na ndio maana nimesema Raila Odinga ni kiongozi anayejiweza. Alikuwa katika infrastructure board ya chairman wa infrastructure board katika AU, ana experience. Lakini nimesema for that specific time, for this specific time, we chose the wrong candidate for the right job. Kwa sababu pia lazima uangalie the competitors ni kina nani. Na nimekupa qualities ya yule ambaye alikuwa anashindana na Raila. So ingebidi tuangalie hizo factors, then we come to the drawing board, tuseme huyu ndio amepresentiwa na ndio unaona hizo nchi zote zilisubiri sana sisi tukatoa candidate, ndio wakatoa candidate wao.
Ah, who lost? Swali zuri hilo.
Is it Kenya?
Kenya?
Wajua hiyo ni kama msumeno, ikienda mbele inakata,
Ehe, ikirudi nyuma inakata.
Kama Wakenya tulipoteza, kama Raila Odinga alipoteza, na kama Rais William Ruto pia alipoteza. Lakini inategemea kwa what purpose. Uelewa?
Ndio.
Kila kitu ina personal interest na ina global interest. Sisi kama Wakenya, as our interest as a country, tulipoteza because at any time tulikuwa tunashindana na nchi zingine. Mimi mahali nimeketi, niwe Mkenya, hata iwe ni candidate ambaye hapendwi na watu, it is good for us to win as a country because he went there as Kenya. Tukirudi kwa Raila Amolo Odinga pia mimi pia naona yeye alipoteza, alijipatia. Tumeona kwa hiyo mwaka mzima amejituma, amesacrifice, amecampaign. Nimekwambia alikutana viongozi zaidi ya 21 na sana sana alikutana na wale ambao walikuwa pia wanapinga ile ideology ya East Africa, sana sana SADC, na akaenda pia West Africa. So pia yeye alipoteza. William Ruto pia nitasema alipoteza. Kwa nini? Tukiangalia pia kisiasa tunajua ya kwamba na ni wazi ya kwamba iwapo Raila angetoboa kwenda na ashinde ile kiti, Ruto angekuwa na muda mrahisi sana hapa. Sasa leo tulisikia ile maoni ya baba Raila Amolo Odinga kabla aende AUC elections. Na akasema mimi nikishinda ni sawa, na nisiposhinda nitarudi Kenya, ni nyumbani, na nitafanya Wakenya wanavyotaka. Na tukiangalia hata wale viongozi wengi wa serikali wanavyo react na wanavyoongea, wameanza haraka upesi kusema ya kwamba wanamtafutia kiti ya prime minister, ndio wamweke Raila mahali penye joto.
Tutakuja kwa hilo, Mheshimiwa Steve Mbogo, but listening to you and na maoni ya Wakenya wengi actually, wakati ambapo ulizungumza haya ambayo unazungumza saizi leo, yenye ulitabiri ambayo ilitokea, a lot of Kenyans walikuwa wanasema you're not patriotic, Mheshimiwa Steve Mbogo. How you're not patriotic? I mean, why don't you support Raila?
It is not about patriotism or supporting or not supporting. It's a matter of accepting the truth. Wajua, Nimesema shida kubwa tunayosuffer kama Kenya ni problem moja inaitwa escapism. Tunapenda kutoroka ukweli.
Toroka kwa ukweli.
Yaani tunajua hapa kuna shimo, lakini tunajiambia maybe itakuwa imefunikwa by the time imefika pale. So what I was doing is a patriotic duty. Kumweleza ya kwamba mzee, hii usipoangalia vizuri yale mambo ambayo yalitukumba katika ODM na mambo ya BBI ndio the same same issue. Na nikasema vizuri sana, nikasema Baba Raila Amolo Odinga, by the time tunafanya elections in February 2025 ambaye niliongea last year, nikamwambia ikifikia wakati huo utakuwa umekosana na brigade yako ya ODM. Leo ya Azimio. Leo tunavyoongea, Azimio ilivyokuwa na nguvu na ilivyokuwa na umoja one year ago haiko pamoja. Tulimwona Martha Karua alijiondoa, tukamwona Eugene Wamalwa amejiondoa, Kalonzo naye anaongea yake. So nikasema Raila Amolo Odinga, usipochunga yatatokea mambo mawili. Utaanguka, na ukianguka wao ambao walikusupport watasema walijaribu kusaidia ukashindikana. Na wale ambao ni supporters wako, a majority, utakuwa umepoteza hiyo support base. Leo tunavyoongea, Wakenya wengi kati ya 10 wale ambao walikuwa wanampigia Raila debe Raila Amolo Odinga sana sana wale the young generation wana feel wako betrayed wakati Raila aliamua kwenda kutengeneza serikali ya broad based government.
Ndio.
Na ujue hiyo broad based government ili ndani ya mojawapo ya masikilizano ilikuwa kumsupport Raila katika hiyo mambo ya AUC. So at the end of the day ilimcost na itamcost. Lakini yote tisa kumi tumefikia hapo sasa, ni tuangalie tutakavyoenda mbele.
Je, hili inaweza kuwa ni sababu ya vile ulivyosema kwamba muungano wa broad based government ilikuwa ni kumpatia ile mileage ya kupigania kile kiti cha AUC, na sasa vile amekikosa, ndo ni sababu ya kuwa sasa unataka kumweka kwa shavu zuri, kumweka katika nafasi ya prime minister? Maana nikifanya uchambuzi hapa, hii hoja ililetwa na mbunge wa Belgut Nelson Koech aliyependekeza kujadili ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa. Alafu pia vile vile bwana Senator wa Nandi Samson Cherargei alisisitiza umuhimu wa kutekeleza mapendekezo ya ripoti hiyo hiyo hiyo. Na ukiangalia hawa jamaa wanatoka katika chama cha Kenya Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza. UDA.
Sasa Sasa swali ndio hilo.
Na ni wandani wa William Ruto. So inakueleza nini? Tukirudi hapo nyuma, na mimi naongea kulingana na facts na maongezi ya viongozi wanavyoongea. Tunamkumbuka vizuri sana wakati mmoja Raila Amolo Odinga alisema, mimi Rais William Ruto alinitafuta na akaomba usaidizi kwangu. So inamaanisha nini? William Ruto leo kulingana na siasa ya Kenya, kulingana na ushawishi wake ambao tunaona umeenda chini sana sana, mfano kama Mlima Kenya alipokosana na naibu wake, the former
Deputy President Rigathi Gachagua.
Gachagua.
Ndio.
Inambidi awe karibu na Raila Amolo Odinga sababu ya the political support. Wajua rais ni mtu ambaye anahitaji number one numbers katika bunge na ako na azimio ya kusimama tena 2027. Na kusimama 2027 atahitaji kura, atahitaji support. Na ndio maana tunamwona amekuwa akimweka Raila Amolo Odinga karibu. Tumeona vizuri sana ya kwamba katika after the broad based government kuna viongozi wengi ambao walikuwa katika ODM wako ndani ya serikali. Tuna mawaziri wanne, tunayo Opiyo Wandayi, tuna Oparanya, tuna Ali Hassan Joho, kuna kina Mbadi. Tunaona kila siku kuna committees ambaye inapewa watu wa ODM. Leo ukiangalia katika magazeti inasemekana pia crucial committees kama the budget committee iko proposed ipewe hao. Lakini issue yote ni ya kumcontain mtu mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Na ndio maana wao wana propose kwa sababu Tukimwacha Raila hivi hivi
Apewe prime minister.
Anaweza vuruga.
bila ajenda, bila kazi, aweza piga about turn na akaambia watu right na ikawa right.
Wacha, Mheshimiwa Steve Mbogo, I want us to get to the local politics. Eh? Tuangalie what next, what does it mean sasa ya kwamba Raila Odinga lost the seat. A lot of speculations out here ya kwamba probably, na tulisikia zile speeches ambazo zilizungumzwa pale Addis Ababa nchini Ethiopia ya kwamba Raila mwenyewe admitted ya kwamba I accept ya kwamba the president really campaigned for me. Raila Odinga ama the president pia akasema, "I'm disappointed that Raila Odinga lost." From the speeches in Addis Ababa nchini Ethiopia means that these guys will work together. Out here kumekuwa na speculations ya kwamba, you know what, probably They will split. Wale ambao wako katika chama cha ODM wamesema ya kwamba we want these guys, ama sisi bado tuko ndani ya broad based government, though kuna mvutano katika bunge la kitaifa kwa sababu ya kwamba
Majority.
Majority, minority pale.
majority na minority.
Ndio.
Lakini hiyo tutakuwa tunakuja kuizungumza and what you foresee now, what will happen. I want us for the first time ndani ya Bunge la Maisha, give us those predictions, na tunairecord by the way, Mheshimiwa Steve Mbogo.
No, nimekwambia.
We need those predictions. Tunarudi kuzungumza hiyo, mheshimiwa. Just a minute, Mheshimiwa Steve Mbogo. Tunarudi kuzungumza hiyo. But before that, bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Steve Mbogo, na bila shaka vied for member of parliament in Starehe. Nasema wananchi hawakuwa tayari that time ya kuweza kumpatia hiyo nafasi, former National Executive Committee member katika chama cha ODM. So Mheshimiwa Steve Mbogo, we need that prediction for the first time katika Bunge la Maisha. What do you foresee?
Nimesema wajua yote ni msumeno. Ikienda mbele inakata, ikirudi nyuma inakata.
Naam.
Mimi nakuaga very careful ama I'm very keen kusikiza maono ama maneno yanayotamkwa na viongozi sana sana wenyewe. Na nimesema hapa vizuri sana, tulimsikia Raila Odinga alikuwa very categorical na ameisema mara mbili au tatu. Akasema mimi ni Mkenya. Nikishinda ni sawa. Na nisiposhinda nitarudi Kenya, nitafanya Wakenya wanavyotaka. So hiyo inakueleza nini? Amekuambia ya kwamba nikirudi sio lazima nifanye ninavyotaka mimi. Ni Wakenya wanavyotaka. Tukiongea katika siasa ya opposition, sidhani kuna mtu ana ushawishi kubwa kuliko Raila Amolo Odinga. Lakini tukisikiza dondoo ama gumzo mitaani, ukisikiza watu wengi, watu wengi they are for the idea Raila aje na avai tena. Jambo la pili, tukiangalia katika ODM, hata baada ya the broad based government, imekuwa clear ya kwamba ODM imegawanyika mara mbili. Kuna wale ambao wanapigia serikali debe na kuna wale ambao wako upande huu mwingine wakipiga serikali kila siku. Na mimi ninavyoelewa siasa, hakuna vile kiongozi, mfano Secretary General wa ODM, ataongea tofauti na kiongozi wake. So inamaanisha nini? Raila ni mtu ambaye ana experience sana katika siasa na anajua kuweka mguu moja ndani na mwingine nje. So kukiwa na situations, mfano juzi last week tuliona koti zilisema ya kwamba Moses Wetangula alifanya makosa kutaja Kenya Kwanza kama majority after the 2022 elections, sometimes in October. So hiyo inamaanisha nini? Amewapatia idea viongozi wa Azimio ya kwamba nyinyi ndio inafaa mungelikuwa majority. Tumesikia viongozi na tumeona wakifanya press conferences. Wale viongozi wengi ambao wanasema wako kwa serikali na wana support serikali ndio wa kwanza kusema ya kwamba wanataka hizo positions. Tulimsikia minority leader Junet Mohamed akisema sasa yeye ndio majority na haoni akiachilia ile kiti sababu ina joto.
Akiondoka pale.
So ukiangalia maneno kama yale, itabidi serikali iwe very careful kwa sababu mtu yeyote ambaye yuko kwa siasa anatafuta power and people are looking for power.
Yeah, very true. Very true.
Na mara moja nikasema kuna ideas ambayo kiongozi ukileta kwa siasa, mwishowe ni kama nyoka inakuja na kuuma wewe mwenyewe.
Very true. Very true.
Na idea moja mfano kama ile ya kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua.
Rigathi Yes.
For me it did not sit well with me kwa sababu ukishaweka idea kwa viongozi ya kwamba kuna uwezekano ya kutoa the presidency, inamaanisha hata Ruto siku moja mnaweza mng'oa. Sasa nikuulize kama Azimio, uliona vizuri sana after ile ruling ya kotini, tukaanza kuona viongozi wa Azimio ambao hata wale walikuwa wamesema wameachana mrengo wa ODM, kina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, wameanza kuongea mambo ya kuja pamoja, inawaleta pamoja na wanaangalia interest zao because they want control over parliament.
Wameanza kujileta pamoja.
Wakiwa wao ndio majority, inamaanisha nini? Zile committee 16, all the entire 16 committees za parliament ni zao.
Zitaenda kwao.
Wanielewa?
Yeah.
Leo tumeambiwa ya kwamba UDA inapanga kupeana committee kama tano. So nikuulize, kama mna uwezo wa kuchukua yote 16, mtaendea tano? Hiyo ndo swali.
All right.
Na wamejipanga vipi?
Okay. Na Mheshimiwa Steve Mbogo, I know you read a lot. At least I know that. Ya kwamba you read a lot especially on the global politics. Si za Kenya ama regional politics peke yake. Donald Trump is there right now as the current president wa taifa la Marekani. Kitu ambacho Donald Trump amefanya ni kwamba, you know what? Americans Come first.
America come first.
What the president did ni kwamba kwa hii yote ambayo tunamlaumu, tukiangalia kwa mfano mambo ya DRC, the president alikuwa na interest za Kenya kwanza. Ukiangalia kwa mfano when he took a stand in October 7th, I mean that is 2023, between Israel and Gaza, the president sided with Israel kwa sababu Israel is for Kenya. So the president had interest za Kenya kwanza.
Which is very true. But how does it sit with the entire Africa?
Is it about Africa or is it about Kenya?
Wakati mwingine naweza kuwa na kitu ambaye ni interest kwangu, lakini ina affect jirani yangu.
Yes. Yes.
Na ikiwa mimi nitahitaji jirani yangu kwa jambo lingine, nafaa nijue ya kwamba hiyo interest yangu itakuja affect kesho.
But he's the president of Kenya, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Na ni kweli, na ndio maana nasema,
So interest za Kenya kwanza.
na ndio nasema
Yes, the same way Donald Trump is doing with America.
America first.
Yeah.
kosa kama hilo. Ukiangalia hiyo ni vitu mbili tofauti sana.
Okay.
When you talk of Trump's ideology, America First, it is about policies to do with improving America first.
Okay.
Sisi tukiingilia mambo ya Israel na Palestine, hebu nikuulize, inatufaidi nini?
Bwana jana Bwana Danstan Omari alikuwa anasema ya kwamba shughuli
No. Mfano.
Israel was here.
nyingi Israel imekuwa ikitushika mikono katika shughuli nyingi. So mwisho wa siku utakata mkono na ukulishe jamani.
Yeah. Yeah. No, very true, Mheshimiwa Steve Mbogo.
No.
Yeah.
Naangalia the effect wakati huo huo.
Okay.
Na naangalia ile interest ambayo niko nayo. At the end of the day, I need my African brothers, I need my neighbors, I need to coexist. Alafu zaidi ya yote nina interest, mfano kama hiyo AUC chair. Sasa kuna uamuzi, kuna viongozi wengi ambao wangependa ama chini chini walisupport Israel wengi sana. Lakini sisi kuonekana kama wa kwanza katika kila jambo ya global space na jambo ambayo mfano inahusiana na the global west, the western world, sisi ndio wa kwanza tunaonekana kuipigia debe.
Ndio.
Kwa kifupi, Mheshimiwa Steve Mbogo, unasema president ni kiherehere.
So that does not sit well.
That's what you're saying, right?
Maneno yako.
Tukiwa wa kwanza, definitely kama wewe ndio mtu wa kwanza wa kuongea, tunasemaga wewe ni kiherehere.
No, wakati mwingine nasema sio hata lazima ni kiherehere, ni anatumika.
Okay. Anatumika.
Anatumika vibaya.
Anatumika na nani?
Anatumika vibaya with the people with interest.
Na nani?
Na nimesema sana sana the West.
Yeah.
Ukiangalia policies mingi na nimeongea mara kwa mara.
The West. Yeah. It's for the West. The West ni kina nani? Kina Donald Trump ambao
I'm talking about Europe, I'm talking about America.
wametunyima aid juzi tu Rio, wametunyima aid
Yes.
Tumenyimwa.
mpaka ya HIV, I mean ARVs.
Sasa we jiulize, tumenyimwa hiyo, lakini zile nchi ambazo zimesign mikataba na Russia wanapewa. So jiulize, how is it going to affect us? Leo tunaambiwa ati in the health sector now we need to dig deep another 24 25 billion sababu ya USAID. Hamna condoms, hamna vaccines, hamna madawa katika mahospitali.
Yeah.
Sasa angalia majirani wetu wamepata rafiki mpya ambaye anawapatia. So we have to rethink about foreign policies. Tusijenge uadui.
Where do we go, Mheshimiwa? Where do we go, Mheshimiwa Steve Mbogo?
No, tunaweza ishi nao wote.
Tunaweza ishi nao wote.
Tunaweza ishi nao wote.
Aje wote wako, kila mtu
Tunarudi vipi?
Kwa sababu nikuulize
wako na different interests.
Yeah.
Yeah.
mfano. Sisi na the eastern side.
Yes.
Nikiongea eastern naongea juu ya India, China na Russia.
Yeah.
Sidhani kuna mahali tumewahi kukwaruzana.
All right.
Hatujai sumbuana.
Very true.
Tukiongea about the West, sidhani kuna mahali tumewahi kukwaruzana nao.
Ndio.
Yeah.
Hawajai tukosea. So tunaweza kuwa na marafiki wote.
Okay.
Lakini shida kubwa ni ya kwamba ukiwa rafiki na the West, what they normally perceive na ni evident ni ya kwamba adui wao lazima awe adui wako.
Ndio wako.
Okay.
Na hapo ndio shida inaanzia. Lakini we have many leaders ambao wanajua ku bridge the gap.
All right.
Yeah.
Tuko na vaccine, Mheshimiwa Steve Mbogo. Is it a good thing for the country? Na rais ameitetea sana, lakini hiyo tutakuwa tunakuja kuizungumzia. Ndani ya studio zetu tuko naye Mheshimiwa Steve Mbogo. He says it as it is. Anasema I'm not mincing my words. Nitasema vile iko. Na anasema I don't fear. If they want to abduct me, they can abduct me.
Eh?
Hamna mtu ambaye hajipendi.
Okay.
Lakini ukiangalia maongezi yangu mara mingi kwa mingi, mimi naongea about issues.
Yeah. Yes. Yes.
Sina issue na mtu yoyote. Siko hapa kumtukana rais ama kumtukana Raila ama kumtukana kiongozi yoyote.
Yeah.
Wajua kuendelea kwa nchi, a country is built by allowing what we call free thought.
Yes.
Kwa sababu a strong country is built by strong institutions.
Yes.
Na strong institutions are built by strong minds. So Kenya hii tunahitaji kupea watu opportunity na tuwe watu wa kusikiza.
Yeah.
Hata yule kiwete ambayo yuko pale nje, yule chokora, anaweza kuambia jambo ambalo likabadilisha maisha yako.
Very true, very true. Hata mwenda wazimu pale barabarani.
Na zaidi ya yote, hamna kitu kubwa ambaye wewe dunia hii unaweza kupea ama kushare na wenzako isipokuwa maono ama ideas.
The vaccine. The vaccine, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Yeah, tukiongelea mambo ya vaccine ya ng'ombe, wajua mimi nimekuambia narudi pale kwenye facts. Kuna studies mingi sana ambazo zimefanywa kulingana na hizi livestock vaccines.
Ndio.
Nitakwambia kuna moja ambaye mfano ilifanywa Amerika. Na walipo vaccinate hizo ng'ombe, walifanya vaccines on about 50 cows, a trial test. Kitu ya kwanza nafaa ujue ya kwamba hizi vaccines mingi ambazo ni hizi generation ya sasa ni what we call mRNA vaccines, ambazo hazipotei katika mwili ya iwe ni binadamu ama ni ng'ombe. Na cha kushangaza ni ya kwamba hizo vaccines ziko na what we call a nanotechnology. Nanotechnology kumaanisha yani ni kitu ambaye inaweza create communication with an external body.
Oh. Okay.
Waelewa?
Yes.
Na walipopatia hizo ng'ombe vaccines, after a period of time, they could trace the mRNA contingents katika maziwa ya ile ng'ombe. So inamaanisha nini? Inamaanisha ng'ombe inapovaccinatiwa na wewe unakunywa ile maziwa, pia wewe ile mRNA vaccine ya kuingia.
Unakunywa maziwa.
Ya pili, kukawa na test moja ikafanyika nchi wa Uchina, na hapo walitumia about 100 pigs, nguruwe, na zikadungwa hizo mRNA vaccine. Baada ya wiki 2-3, a majority of them zilikuwa zimefariki. Na zile ambazo zilibaki zilikuwa na complications mingi sana. So ile kitu mimi ningesihi serikali, tusiwe tunakimbilia haya mambo eti kwa sababu ya ni products tumepatiwa bure ama kuna mtu ambaye anai champion. A majority of these vaccines in Africa, especially the livestock vaccines, zimekuwa champion na one person called Bill Gates. Na tumeona mara mingi wana champion hizo vaccines on the issue of climate change. Eti hizo vaccines zikipewa ng'ombe hazita release carbon katika nitrogen katika hewa na vitu kama hiyo. Lakini at the end of the day, kuna independent researchers ambao wanasema haya mavaccine yanaumiza haya wanyama. So we have to conduct our own researches kabla hatujaleta hizo ideology katika nchi.
Alright.
Yes.
Mheshimiwa Steve Mbogo, dakika ndo hizo zinazidi kukatika. Nataka tumpishe Victor Mulama tuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. But tukimalizia, Rio, I think these are the brains we need in parliament.
Very true.
2027, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Mimi nimekwambia mara mingi, if need be nitasimama. Mimi mfanye biashara. Ukiwa na uongozi mzuri, I don't need.
Lakini na hii na hichi kipaji chako cha kutabiri itakuweka pahali pazuri.
Yeah, ikifika hiyo wakati.
Sasa sijui 2027 unaingia katika uhubiri ama wanasiasa.
Ikifika huo wakati tutajua, lakini nimesema, wajua, for me politics sio lazima. I'm not a career politician. But I'm ready to render my services to Kenyans. Yes, and serve this country diligently.
You're willing to do it.
101%.
All right. Bado utarudi starehe?
Yategemea.
Well, pale watasema
Mahali yoyote, mahali watu watasema, wacha niseme kama Raila, ile watu watataka ndio nitafanya.
Asante, tumpishe Victor Mulama, Mheshimiwa Steve Mbogo Ndani ya studio zetu.
Asante.
I say we celebrate you, Mheshimiwa Steve Mbogo, and of course we need these brains. Tutazidi kutafutana kila wakati, and when you declare officially, tutatafutana uje tuzungumze.
Kabisa.
Tuelimishe Wakenya and what you will stand for and what you are willing to do for the Kenyans pale. Na isiwe ni kuzungumza tu, manake wengi wakiingia pale huwa wanabadilika.
Kweli.
Tumpishe Victor Mulama na habari za sasa.
Asante. Asante.